Nataka tuangalie tafsiri ya huu nabii kulingana vile Danieli alipotafsiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 7 mstari wa 15, hapo ndio nataka tuanze. Maandiko yasema hivi: basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakafadhaika. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya haya yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Mstari wa 17 unasema hivi: wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo tayari tumepata tafsiri ya wanyama, ni kwamba wanyama, ukiona mahali kumeandikwa wanyama ni wafalme ama ufalme ambao utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mstari wa 18 unasema hivi: lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makubwa na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mstari wa 19 Danieli hata hataki kujua kuhusiana na hawa wanyama wengine kwamba simba ametokea, dubu ametokea, na mnyama mwingine ambaye alikuwa anafanana na chui ametokea. Lakini Danieli alikuwa anataka kujua kuhusiana na huyu mnyama wa mwisho ambao ni ufalme wa Rumi. Anasema kwamba kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba. Ni mnyama ambaye ako na meno ya chuma. Ama tumesoma nini? Ambaye meno yake yalikuwa ya chuma. Lakini pia makucha yake yalikuwa ni ya shaba. Na kuna kitu kingine, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyanga mabaki kwa miguu yake. Kuna kitu ambacho tulikisoma tukaona kwamba huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma, alikula na kuvunjavunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoona kwamba maandiko yanaposema kwamba huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma na makucha ya shaba, unafaa ujue kwamba kuna utawala ambao ulikuwa unawakilishwa na shaba, ambao ule utawala ulikuwa ni utawala wa Ugiriki ama Uyunani. Kwa hivyo pamoja na kuwa alikuwa anatawala alikuwa ni mtawala wa Rumi ama ni utawala wa Rumi, lakini walikuwa na tabia za ufalme wa Ugiriki. Ufalme wa Ugiriki, jambo la kwanza ni kwamba walikuwa na tabia ya kwamba jambo la kwanza walikuwa na tabia ya kuwa na jeshi ambao limesimama, liko na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yule mnyama alikuwa, maandiko yasema ya kwamba alikuwa na meno ya chuma, makucha yake kama shaba. Tunapoongelea kuhusiana na makucha, tunaongelea kuhusiana na makucha huwa mara zingine mnyama atayatumia katika kupigana vita, katika kukamata vitu. Na yule mnyama anaonekana ako na makucha ya shaba. Ufalme wa Ugiriki ulikuwa unawakilishwa na shaba. Kwa hivyo alikuwa huyu mnyama ako na tabia kama za Ugiriki. Ndio maana utaona kwamba kinachozungumziwa hapa ni kitu rahisi ambacho nataka ukielewe, kwamba Rumi pamoja na kuwa walikuwa wanatawala, walipoanza kutawala mwaka wa 168 Mpaka before Christ na mwaka wa 479 after Christ walikuwa wanatumia lugha ya Ugiriki pamoja na kuwa walikuwa wamehamisha utawala wao wakauweka Rumi. Ni kama vile leo hii utaona kitu fulani kwamba leo sisi wa Afrika tuliachiliwa na wale walikuwa wametuchukua, yani wale ambao walikuwa wanatutawala miaka ya nyuma. Lakini leo hii East Africa, ukisema Kenya, tuseme Uganda, tuseme Tanzania, tukianza kuungana pamoja, ile lugha tutaongea ni ya Kiingereza, ndio itakuwa rahisi kuunganika na tukaelewana kwa urahisi. Kwa hivyo pamoja na kuwa mzungu alienda kwao, lakini alituachia tamaduni, alituachia lugha yake. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba mnyama yule alikuwa na makucha ambao yale makucha ni kama ya nini? Ni ya shaba. Yaani alikuwa na tabia ambazo ni tamaduni na tabia ambazo zilibakia za Ugiriki. Elewa lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema alikula na kuvunja vunja vipande na kuyakanyanga mabaki yake kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambao mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanywa iliyonena makuu, ambao kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Tunapoongelea kuhusiana na hii pembe ndogo ambayo iliinuka, unajua kwamba baada ya kuwa ule utawala wa Rumi ya kipagani umeanguka, kuna mtawala mwingine ambaye alikuwa ameshikilia utawala wa kiserikali, lakini utawala wa kidini ambaye ni askofu wa Rumi. Ukiangalia kwenye historia vizuri utaona kwamba kuna wakati sijui ni mfalme anaitwa kuna mfalme ambaye alikuwa anatawala Rumi. Alipoachia, alipodhoofika Rumi, yule mfalme ambaye alikuja kushikilia ni ule askofu wa Rumi. Akashikilia akawa askofu, lakini pia akawa president wa Vatican. Ndio maana maandiko yasema ya kwamba aliwadhoofisha watakatifu. Kwenye hii miaka baada ya kuwa Yesu amerudi mbinguni, utaona kwamba Wakristo wengi waliteswa na huu ufalme, wale ambao walikuwa waendani na ile kanisa ya Rumi. Walikuwa wanaenda kinyume na yale mafundisho na tamaduni za kanisa ya Rumi. Walipitia kwenye vita kubwa sana. Ndio maana maandiko yasema ya kwamba walishindana na watakatifu. Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia, watakatifu waumiliki ufalme. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zingine zote, nao utakula dunia yote na kukanyanga na kuvunjavunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nataka ukione hapa kwenye mstari wa 25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wa aliye juu, naye ataazimu kubadilisha majira na sheria. Ni vitu ambazo zilikuja kufanywa sana na ili kanisa la Rumi, kwamba walibadilisha sheria za Mungu. Ukiangalia kwenye catechism utaona kwamba ile sheria ya pili wameibadilisha, ile ya kuinamia sanamu wameitoa, walibadilisha hiyo sheria, lakini wakabadilisha majira. Kama vile ukiangalia kwenye saa yako utaona kwamba majira na nyakati zimebadilishwa kwenye wakati wa sikukuu ya Krismasi, wakati ambao Yesu alizaliwa, wakati wa Yesu kufa na kufufuka, yaani vitu kama hizo zilibadilishwa. Lakini pia tukiangalia ndio vitu ambazo hii kanisa ilibadilisha. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana na kubadili sheria, hizo ndio vitu tunazungumzia.